Namshukuru Mungu katika kote huko ninaelewa na nimetembea na Yesu ndani ya nchi na nje ya nchi. Kaa na Yesu, Yesu atakuconnect vizuri tu na yale aliyoyakusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba wewe ukae vizuri na huyu Yesu. Maana niliokoka mwaka 80. Wengine hata wazazi wenu walikuwa hawajaokoka, si ndio? Mwaka 80 ndipo nilipomkabidhi Yesu maisha yangu. Kwa hiyo ninaelewa uzuri wa Yesu. When I talk about it, sisemi cha kusema nipambize uongeze idadi, lakini ninaongea na wewe ili uweze kujua. Leo napenda niongee habari za faida au umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Alafu tutaangalia maisha yetu na wajibu wetu. Umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Huyu Mungu ni wa kanuni, anafuata kanuni zile alizoziweka, kama ilivyo hata shule wameweka sheria zake, na sisi ni wanafunzi wa Yesu. Ninaposema umuhimu au faida, ili kwamba kama uko mtu ambaye wewe hujawahi okoka, leo uokoke. Na kama unaenda mkumbo mkumbo tu katika swala la kuokoka, ni siku yako Yesu anataka ubadilike. Kwa sababu slogan yetu inatusaidia, inasema kwamba CASFETA change the life of the youth to change the world. Lakini inaanza na nani? Kwa hiyo haiwezekani kama wewe hujabadilika alafu wewe ukawa chimbuko la mabadiliko. Kwa hiyo ninaposema umuhimu, Mungu akubariki mwana. Karibu sana. Amen. Nimesikia vizuri kukuona baada ya muda mrefu. Barikiwe sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, faida au umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili au kuokoka. Tendo hili la kuzaliwa mara ya pili ni agizo. Ni agizo la Mungu la kuwaingiza watu kwenye ufalme wake. Ni agizo la Mungu la kuwaingiza watu kwenye ufalme wake. Tunaona hayo maandiko ambayo kwenye Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kaomba tu mtu mmoja aweze kusoma, lakini ndipo tutakapoona Yesu hapo anasema ni agizo. Haya ni mazungumzo ambayo baina ya Yesu na Nikodemo aliyekuwa mwalimu wa dini. Yesu alipokuja hapa alizikuta dini kama vile wewe ulikuwa na dini yako Roma, Anglikani, Moravian, wengine kutoka kwenye Uislamu. Kwa hiyo Yesu alizikuta dini zilikuwepo, lakini dini haimpendezi Mungu. Kwa hiyo mpango wake huu au agizo lake, naomba mmoja asome hiyo mstari wa kwanza mpaka wa 6, Yohana Mtakatifu.
Neno la Mungu linasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Amen. Kwa hiyo hata tungebaki tu hapo hapo tukachambua, tukafafanua, lakini tunapata uelewa kwa sababu ni mazungumzo ya Yesu mwenyewe akiongea na Nikodemo. Kwa hiyo akiongea kwamba haiwezekani mtu akaingia kwenye ufalme wake. Unajua kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru, ufalme wa Bwana Yesu. Ufalme wa Bwana Yesu una masharti yake. Agizo la wale Mungu anaotaka waingie ni wale waliozaliwa mara ya pili.
Na katika kuzaliwa huku mara ya pili haina maana kwamba wewe unaingia tena tumboni, lakini ni transformation au ni Mungu anagenerate jambo jipya ndani ya moyo wako na kuubadilisha, unazaliwa upya na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hili ni agizo. Kwa hiyo hatuendi mbinguni kwa sababu wewe umezaliwa ndani ya dini ya Wakristo. Hatuendi kwa sababu labda mume wangu ni mchungaji au ni askofu au wewe ni mtoto wa mzee wa kanisa. No. Ndio maana huyu mwalimu alikuwa haelewi. Anaanza kufigure out. Inawezekanaje? Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, lakini kilichozaliwa kwa roho, Mungu anachotaka ni roho. Maana wewe kama mwanadamu ni mwili, nafsi na roho. Mwili ndio tunaouona. Roho na nafsi, nafsi tunaiona katika yale matendo yako unayoyafanya, unachokipenda, unachokitaka, hisia zako ndio kwenye nafsi. Lakini unapokufa mtu, mwili unarudi udongoni, roho inaenda kwa Mungu. Sasa Mungu anayeibadilisha ni ile roho, inapata DNA mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jambo la pili ni kwamba unaumbwa upya, unapata DNA mpya. Kwa sababu baada ya dhambi kuingia, naomba hiyo pointi ikukolee. Ndio maana unakuta mtu kama hujazaliwa mara ya pili, bado dhambi zitakutesa. Ile DNA ya Yesu itakuwa haijakolea huko ndani. Ndio maana nasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Katika ile hiyo hiyo Yohana, kitabu cha Yohana ni muhimu sana kwa unasoma, kinamfunua sana Yesu kama mwana wa Mungu. Katika hii Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Soma na ile mstari wa 14 na neno.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kwa hiyo wapendwa, hapa kifungu hichi kama tungekaa tu tukafanya debate au tukajadili, lakini tunauona mpango wa Mungu kwanza ili aweze kumzaa huyo mtu. Ufunuo sura ya 5 inaongea kile kikao kilichokuwa mbinguni. Hakuwepo wala malaika wala nani aliyethubutu kukiangalia kile kitabu aje akifungue au vile vifungo. Yesu akasema mimi nitakwenda. Lakini hapa tunaona kwamba Yesu alifanyika mwili ili kuondoa ile contamination iliyokuwepo baada ya Adamu kuanguka katika ile Mwanzo 3, kwamba baada ya Adamu kuanguka na mke wake, kila kitu kilikuwa contaminated, ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi ndani ya mwili wa mwanadamu. Ndio maana unakuta mtoto mdogo unamnyonyesha saa ingine na kuuma ziwa, wewe mama yake uliyemzaa. Amefundishwa na nani kuuma mtoto? Au anazira kabisa. Lakini ni zile chembe chembe. Na ndio maana Yesu alipofanyika mwili alileta ule uzao mpya wa kwamba atakayempokea. Kwa hiyo unaumbwa upya kwa kupokea uzao mpya wa roho yako. Roho yako inaumbwa upya ili impendeze Mungu. Lakini jambo lingine ambalo la kutusaidia ni kwamba ile nguvu ya Mungu inayokubadilisha wewe inakupa uwezo wa kukataa dhambi, inakaa ndani mwako, inaendelea kukaa ndani yako na kuondoa kiu ya dhambi na kuweka kiu ya mambo Mungu. Kwa nini? Katika waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, neno la Mungu linatueleza, atakayepata kusoma haraka haraka ikusaidie nikamilishe somo langu.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili na wa tatu.
Wa 3 na wa 4.
Wa tatu unasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Amina.
Aliyetuzaa mara pili.
Ya pili.
Kweli umezaliwa na baba yako na mama yako. Ndani ya moyo wa mwanadamu kuna chembechembe, kuna tabia zingine ambazo uliiga kutokana na wazazi wako, genetics. Lakini zingine umeiga kutokana na mazingira. Maandiko yanasupport hicho. Na ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine alipotoka nyumbani kwao na alivyo shuleni tofauti. Unashangaa ndio huyu. Mwingine ukifika ndio chuo kikuu ndio kabisa, unashangaa ndio huyu. Kwa sababu kuna mwingine anabadilishwa na mazingira kama kinyonga. Hakuwa vile, lakini amefika anasema when you are in Rome you must walk like Romans. Na wewe unaiga. Lakini ashukuriwe Mungu, hapa neno la Mungu linatueleza kabisa kwamba unapokea uwezo wa kimungu. Ule uwezo wa kimungu unakufinyanga wewe kuondoa ile nguvu ya dhambi. Shida kubwa ni wewe, je, ni mtii kwa huyo Yesu anayetengeneza huko ndani? Kwa jambo la tatu, unaipokea neema inayokuwezesha kukataa ubaya. Unapokea neema ambayo ni uwezo wa Mungu, unastahilishwa. Katika Tito 2 mstari wa 11 mpaka 12. Wapendwa, ni muhimu kwa sababu Mungu hataki church goers. Mungu anataka watu waliobadilika. Maana ilimgharimu kumtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo azaliwe na mwanamke, aje akae kama mwanadamu ndani ya tumbo lile, alafu miezi 9 atoke. Lakini lengo kuu ilikuwa ni kuandaa ile nguvu itakayoweza kufanya kwamba kweli inawezekana mtu akaokoka duniani, kuthibitisha wale watu wanaokataa haiwezekani bwana kuokoka, unaokoka ukishakufa. Na wengine wanatumia hata ya maneno ya uongo, yanasema atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Sasa kama Yesu Kristo tunamuita mwokozi wa ulimwengu, maana yake nini nyie mnaojua kitenzi na kiwhatever? Yesu tunamuita mwokozi wa ulimwengu. Tena linasema atakayeokoa wanadamu na dhambi zao. Sasa hiyo Tito 2:11, 12 inatuambia maana neema ya Mungu imefunuliwa. Naisoma.
Neno la Mungu linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Amen. Katika ulimwengu huu wa sasa. Naomba uyaelewe haya. Kuna falsafa nyingi za kudanganya watu. Kuna mambo mengi ambayo yanawadanganya watu. Lakini usipojielewa, hii ninataka ujiposition, ujielewe wewe nafasi yako, kama ujitambue kwamba Mungu alitugharimia akakubali mwanae mpendwa aje akae kwenye tu, azaliwe, afanyike mwili, ili kile anaposema kwamba wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, inawezekana katika dunia. Kwa hiyo hapa anasema neema imefunuliwa, ndio maana bado mpaka kanisa litakapochukuliwa ya kuokoa wanadamu. Kwa hiyo hili tendo la kuzaliwa mara ya pili tunalipata kwa kutubu dhambi na kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.